Na uchache wa ila zangu. Ati Mtume anasema hana hila, ati wewe unasema nitaongoa watu kwa maneno na majaziba yangu. Subutu dua.
Kul huwallahu ahad wallahu samad walam yulid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Mtume
Wala sirina lina sana la fi khusuri la ladina wa min wa milas saliyati wa taswaswa bil haq wa taswaswa bil sabir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Tumekuwa tumesita kidogo kazi ya kutangaza dini hapa kwa kijiji kwa muda fulani. Pia tulikuwa tumeenda kazi tu, kazi bado pia kutangaza dini huko upande wa nini Busia, shughuli tu za kupeleka dini mbele, na lakini tumerejea tena na shughuli za dawa, yani shughuli za kufanya nini, za kutangaza dini. Na kabla ya kuanza leo, tutawatangazia tu matangazo kama kawaida mawili ama matatu. Mbona tuko hapa? Sababu yetu ya kukuja hapa ni kuhakikisha kuwa tunafanya nini, tunajaribu kulingania dini, tunajaribu kufikisha nini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani maneno ya Mtume Muhammad, kujaribu kuyafikisha kwa umma, kwa sababu Mtume anasema atakayefikisha tu hata kama ni aya moja ya Quran atakuwa amefanya jambo la heri zaidi. Hasa tunajaribu kufikisha angalau aya moja ama aya mbili ili tuweze kufanya nini, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Jambo la kwanza ambalo tutawatangazia, kuna hii kuweka mawaidha kwa memory card. Huwa tunaweka pia mawaidha kwa memory card na kwa USB, na tunaweka free, yani haulipii chochote. Mawaidha ni kama hizo, huyo mwenye amekuwa anamsikiza hapa amekuwa ni anaitwa Imam Muhammad. Muhammad ni kitani, jina la pili nimesahau, lakini ukiingia YouTube kaandika Muhammad utapata mawaidha yake, na kuna mawaidha mingi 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 sana yenye hata ukisikia na mtoto, yani anaweza anaongea mambo mazuri, hata ukisikia na mzazi hawezi pata aibu, ukisikia na mtoto hawezi pata aibu. Na pia anazungumzia mambo ambayo yanajaribu kuelimisha jamii na kufanya jamii ifanye nini, iimarike na iwe katika ile njia ambayo inastahiki. So hizo ndo mawaidha, yani preachings kwa Kiislamu tunaitanga mawaidha. Hasa hii baadhi ya kazi yetu hapa hivi ni kufanya nini? Ni kuweka hizo mawaidha kwa simu, na hizo mawaidha tunakuwekea free, yani haulipii chochote. Kama unahitaji mawaidha kwa simu, kama unahitaji Quran kwa simu, kama unahitaji yani tafsiri ya Quran, sera za Mtume, tunakuwekea kwa simu na tunakuwekea free of charge. Alafu pia kuna vitabu ambazo pia tulifanikiwa katika safari ya Busia, tulipewa vitabu. Kuna vitabu hapa, sio ati zote ni zangu ama tunauza, hapana, si hatuuzi vitabu. Hizi vitabu tunapeana bure. Kama unahitaji kujifunza ujue Uislamu ni nini, sisi hatukwambii kuwa Muislamu, hapana. Sasa hii watu wamesoma, unakuja unachukua kitabu yako unasoma polepole, unaangalia hii kitabu inasema nini, eh? Vitabu ziko hapa hivi, zingine zimeandikwa kwa Kiswahili kama hii inaitwa tafsiri ya sehemu ya ngapi ya 10 ya mwisho ya Quran na mafundisho ya dini ya Uislamu. Hasa ukitaka kujua Uislamu ni nini, sheria zao ni nini, unakuwa free kusoma vitabu kama hizi. So tunapewa vitabu tupeane bure na tunapeana bure. Unakuja unachukua kitabu unaenda unasoma, angalau unajua Uislamu ni nini na mbona huwa tunalinganiwa. Tunapewa pewa vitu tu, hata memory card ziko hapa, tunaweka mawaidha na pia tunapeana free. But sometimes memory card kwa tunapeana, alafu unapata mtu anatoa mawaidha anaenda ndani anaweka blue movie, yani hizi movie chafu chafu. So unapata zinakuwa na restriction. Memory card tunaweza kukuwekea mawaidha ama tukakuwekea Quran. Hata hizi memory card tayari ziko loaded na Quran ndani yake. Sasa unaenda unasikiza tafsiri ya Quran, unasikiza vitu ambavyo vinaweza kukusaidia. Unajua, nitawapatia story moja. Kulikuwa na babu mmoja ambaye alikuwa na mjukuu wake, na huyu babu alikuwa anauza makaa. Sasa alikuwa na gunia ilikuwa amebebea makaa mpaka imekuwa chafu kabisa. Sasa mjukuu alienda kuuliza babu, babu yangu, kila mara unasoma Quran, unasoma Quran, kwani hii Quran ni nini inakuwa ndani yake? Mbona mimi sikuelewi? Babu akamwambia, ndakupa Quran pia wewe usome. Alipopea mjukuu wake Quran aisome, mjukuu akawa anasoma Quran lakini pia haelewi. Akamwambia babu, mimi nimesoma sana hii kitabu lakini bado sielewi maana yake. Sasa
Mimi niko nayo maneno.
Karibu.
Nimeongea vizuri hapa.
Eh,
Nimeongea mimi ni Mkristo, nimeokoka huko nyumbani. Na Uislamu nilikuja nilikuwanga Uganda huko, nilikuwa naitwa Abdalla.
eh, eh, eh.
Lakini sasa hivi nimeokoka. Sasa ulisema hapa ati unapeana kitabu ya Kiswahili iko ya kufundisha Kiislamu.
Oh, ya Kiswahili.
Inaweza kurudi kwa Kiislamu.
Iko. Oh, mimi najua penye.
Najifunza.
So unakwanga pale unatengenezanga hizi vitu za kubeba.
Wewe unajulikana baba.
Ndakuja nikuandalie huko, utaenda usome. Ukimaliza utanirudishia hii.
Ya Kiswahili.
Hii ni ya Kiswahili kabisa kila kitu.
Unipe tu yangu nitafute mtu ya mimi, mtu ya Mungu, tusaidiane tu kwa kiroho.
Eh.
Kwa kiroho baada ya mtu tu na kitenge wewe mtu ya Mungu na roho moja.
Eh. Sawa, chukua kitabu uende usome.
Sasa nichukue mimi na Abdalla.
Kwa Sasa nilikuwanga Rusinga Uganda.
Oh, ulikuwa Muislamu ukarudi.
Rusinga Uganda.
Oh, karibu, karibu. Ndakuja polepole tutazungumziana.
Nitembelee mimi. Kuja tembelea mimi.
Msikiti iko hapa, unakuja tunaswali pamoja.
Unanijua tu, mimi najulikana, mimi ni soja hapa. Nilikuwa hapa miaka asante.
Mimi nakujua, nakuonanga. Sasa enda soma kitabu polepole.
Asante sana. Sasa hii ni yangu, si ndio?
Hiyo sasa ni yako.
Asante sana.
Haya.
Mungu.
Sasa tulikuwa tumefika kwa ile story yetu, babu alikuwa na mjukuu wake na babu akakuwa anaambia mjukuu asome Quran, lakini mjukuu anasoma Quran lakini haelewi. Akaenda akaambia babu yake, mimi nasoma hii kitabu lakini sikielewi. Babu akamwambia endelea kusoma. Alafu babu akaamua kumtolea mfano wa day to day life, yani hii mfano ya kawaida. Akamwambia chukua hii gunia ya makaa. Akachukua gunia, ilikuwa ni chafu sana na ni ya makaa. Akamwambia enda chota ndani maji uniletee. Mjukuu akaenda anachota maji kwa gunia, kabla ijaye apelekee babu maji imeisha. Akajaribu kubeba maji kwa gunia ambayo anaona haiwezekani. Akaenda kwa babu akamwambia hii gunia hata haiwezi beba maji. Babu akamwambia wewe endelea tu kuchota maji. Mjukuu akaendelea kuteka maji kwa gunia, dakika ya mwisho akaenda kuambia babu haiwezekani. Babu akamuuliza hiyo gunia ilikuwa rangi gani ukianza kuchota maji? Ilikuwa black kama makaa. Na saa hii iko rangi gani? Imekuwa white kama venye ilikuwa mpya. Babu akamwambia hivyo ndo Qurani iko. Wakati ambapo unasoma Qurani hautajua kenye Qurani inafanya kwa maisha yako. Utaona tu mimi nasoma hii kitabu na hata siielewi. Na lakini kumbe inafanya nini? Kama venye unasikianga saa nyingine unaweza sikia unapita ukasikia wameweka Qurani inaimba. Kwa nini? Wao mnasema Qurani inaimba, hiyo inasomwa kwa Kiarabu. Sasa mkashindwa, mbona hao wanatuwekea Kiarabu yenye hatusikii? Lakini nakwambia maneno venye yanaingia huku kwa masikio yanatokea huku. Kuna mwingine inaingia na inakaa ndani yake. Lakini hata ule mwenyewe maneno inaingia na huku na inatokea huku, bado inaenda kumuaffect. Ataenda akae mahali aanze kufikiria, na hapo ndo napata anaanza kuongoka. Ama ukitaka kujua Qur'an ina affect, utaangalia wakati mwingine wakati wa kuchinja kitu kama ngamia. Sio lazima ati wanaifunganga kamba ndio waangushe chini wachinje kama ng'ombe, hapana. Sometimes unaweza ukaisomea maneno fulani na nguruwe yenyewe ngamia yenyewe inaenda chini unachinja. Yaani ama mtu anaweza kuja amepandwa na majini ama mapepo, na utatumia hiyo hiyo Qur'an umsomee, usimguze hata umsomee yako pale, wewe uko hapa, mpaka yale mapepo ambayo amempanda yakatoka yakaenda. Ndio unaona unasikia mkiona mtu amesukumiwa kitu kama jini, tafuta kwa Muislamu amsomee Qur'an, unaona anasomewa alafu inatoka. Sasa unapata huyu mtoto wakati alikuwa anabeba maji kwa hii gunia, akawa anabeba maji kwa gunia ni chafu mpaka gunia ikakuwa safi. Na unapata hii bado inafanyika mpaka kwa maisha ya Omar. Omar ambaye alikuwa anaitwa Omar Faruk. Omar Faruk radhiallahu anha ambaye alikuwa ni sahaba wa pili wa Mtume. Wakati alikuwa Omar bado hajakuwa Muislamu, alikuwa panga yake inaenda mara moja kuliko ulimi. Yaani alikuwa anaongea na panga sana. Yaani alikuwa anapenda kukata watu. Alikuwa ni mtu mwenye miraba minne na alikuwa na nguvu sana. Na lakini baada ya kuja kusilimu na kuwa Muislamu, Omar mwenyewe alikuwa anaona hata ukipiga punda kwa uso anakuja na kuambia we, haufai kupiga punda kwa uso. Hapo unanyima punda haki zake. Akiona mtoto anadhulumiwa ama mwanamke anapigwa anasema hapana, haufai kupiga. Hapo unanyima haki yake. Mpaka alikuwa anaenda chini mpaka anahakikisha ya kuwa yeye ndo khalifa, yani yeye ndo kama president wa Waislamu, na lakini anahakikisha kwa nini yake watu hawauani, watu hawalali njaa. Na lakini huyu huyu Omar kabla kuwa Muislamu alikuwa panga inaenda yani kabla hata tumie mlimi panga ameshatumia. Yani yeye kumwaga damu kwake ilikuwa kabla ya kuwa Muislamu ilikuwa ni sana. So unapata kile ambacho kilimbadilisha bado ni hiyo hiyo Quran al-Karim. Hapa ndio unapata tunakwambia huyu mtoto venye babu alimwambia wewe endelea kubeba maji, akaona gunia imekuwa safi, akamwambia hivyo hivyo ndio Qur'an itafanya. Utaisoma polepole polepole polepole, bado uko mzito mpaka wakati ambapo utakuja kufanya nini? Utakuja na ule ambaye anaongoka kama amesoma akajua kenye anafanya, anakuwa ni tofauti na ule mtu ambaye maybe ameokoka kwa sababu ameona tu pengine hapa ni kwetu Muislamu kwa sababu kuna pilau kwa msikiti, niendenge nikule pilau. Ama hapa tu ni kwa Muislamu kwa sababu naona Waislamu wanatoa misaada. Na ule mwenye atasema nimekuwa Muislamu kwa sababu nimesikia maneno ya amesema na nimeona kweli ndani yake kuna haki, huyu akawa Muislamu anakuwa Muislamu mzuri sana. Ni kama tawapea mfano mzuri, ni kama wangu mimi. Mimi sijazaliwa kwa Uislamu. Watu wengi mnanijua, siku yetu ni hapo nyuma hapo kwa Madam Ruth hapo. Nimekuwa nasoma hapa Bumala AC. So wakati tunaenda huko Mombasa, tunakaa hapo, tumeenda college, tumeenda training practice na hizo ma practicals. Tunaangalia tunaona kwa msikiti hapana wanagawa mchele. Na sisi hatuna pesa. Tunaenda kwa msikiti tunakula mchele. Na uzuri wa Waislamu ni watu wakarimu sana. Tunakula wale wana realize. Sasa sisi tulikuwa tunaenda tunajifanya tunashika udhu. Yaani tunafanya tunanawa kwa sababu tunajua hatujui kuswali, hatuingii kwa msikiti, lakini tunapiga tu njaro hapo nje. Tulikuwa vijana wanne tunatoka Eldoret wote. Sasa tunapiga njaro pale, tunajifanya tunanawa, tunanawa, wanaweka mchele tunakula tunaenda. Siku ya pili tunakuja tunakula tunaenda. Siku ya tatu wakatugundua wakatuambia, oh, lakini msikuwe na shaka. Kwanza mkujenga hata mapema tutakuwa tunapea hata sahani mbili mbili kwa ile ukarimu wao. Haya ndio sisi tukaanza kujiuliza, na kama hao watu Sio Wakristo wenzetu na wanatupea mpaka mchele bure. Hasa tukawa tunaenda tunakula mchele, lakini tunasikia maneno yao. Sasa yenye tumekaa hapo wanaongea hiyo Kiarabu yao, akimaliza wanaanza kutoa hotuba kwa Kiswahili. Tunaanza kusema na kweli maneno yao ina make sense. Na kweli maneno mpaka saa hii sasa mchele sasa tuko nayo na lakini bado tunaendelea sasa kutangaza dini. Unapata si wote wanne, tulikuwa wanne, mimi, Ismail, tulikuwa na Jibril, huyu alikuwa ni Edwin, wote tulikuwa Wakristo, mimi Shaban, James, nilikuwa James. So unakuja unapata tulikuja tukafanya nini? Tukarealize kenye kinamaanishwa pale. So unapata kusoma ndio unaona hii generation ya sahii Mwenyezi Mungu anatuambia watu wanapotea because of lack of knowledge. Yaani most of us tunapotea kwa sababu lack of knowledge. How can you attain knowledge? Knowledge can only be attained by learning, sio speaking. Ukiongea sana, hata kama ulikuwa mtu mjinga watu wanajua. Sasa kwa sababu unaanza kuongea ukasema ati hii jua siku moja inaweza katoka huku ikarudi huku, ikatoka west ikaenda east. Kama watu walikuwa wanakuheshimu watasema sasa kama mtu anaweza ona jua inaweza toka west irudi east, sasa huyo ni mjinga. Na lakini kama umenyamaza na unasoma sana unakuwa mwerevu sana, kwa sababu wakati ambapo unasoma una attain knowledge. Hayo ndio unaona tunaletewa vitabu sana, na vitabu tunapeana bure. Chukua kitabu usome. Mtu asikudanganya akwambie nini nini nini. Wewe soma tu kitabu mwenyewe, angalie kitabu inasema nini. Hata ukitaka kujua religion yoyote, hata doctrine ya Catholic ukitaka kuijua, usiende ukaangalia venye Wakatoliki wanaishi. Kuna wengine ni Wakatoliki na lakini wanafanya mambo machafu. Wewe tafuta doctrine yao uisome, alafu ndio ukae uangalie hii doctrine venye inaniambia hivi ndio venye inatakikana kweli, na hivi kweli ndio imeandikwa kwa Biblia. Hasa unasoma, once unasoma ndio una attain nini? Una attain knowledge, eh? So hiyo mawaidha ulikuwa unasikia inatoka kwa huyo anaitwa Muhammad. Ni unaingia YouTube unapata, kama huwezi pata YouTube unakuja tunakuwekea kwa memory card free. Alafu pia kama unataka vitabu tunakupea free. Alafu pia unaingia YouTube unaangalia channel, kama kuna hiyo, kuna ingine inaitwa Sheikh Shaban, pia utapata hapo kuna mawaidha fulani. Pia utaangalia account za Facebook, kuna David Otieno, kuna account inaitwa James Mkenya. Hizi account zote zimejaa mawaidha ya Kiislamu. Pengine unataka kusilimu, pengine unataka anything concerning religion, eh? Unaangalia hapo alafu unapata. Alafu jambo la mwisho kabisa ni ama topic ya leo kubwa kabisa yenye tutaongelea, bado tunaendelea kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hatukwambia tukua Muislamu, hapana. Hiyo ni kazi yako na Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anaamua wenye atakuwa Waislamu, kwa sababu yeye ndiye aliamua. Sisi tukazaliwa Bumala, wengine wakazaliwa huko sijui Wajir, wengine wakazaliwa Moyale. Si yeye ndiye aliamua, hakuna mwenye aliapply. Sasa kama ni kukua swala la kuwa Muislamu ama kuwa Mkristo ama kukuwa Mbudhi ama kukuwa mtu wa kuabudu sanamu, yote hiyo yeye ndiye ataamua. Lakini sisi chenye tunaambiwa, hakikisha unafikisha angalau ujumbe venye inatakikana, afikisha hata kama aya moja. Hasa leo yale mambo ambayo katika kuamrisha mema na kukataza mabaya tutaongelea swala zima la zinaa. Swala zima la nini? La zinaa. Na swala la zinaa, unajua zinaa ndo kati ya the sins zenye zinakuwa committed sana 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 sana. Achana na hii, kuna 7 major sins. Na lakini ile yenye inafanywa sana kila mahali, kwanza especially in our region, ni hii swala la zinaa. Unapata WHO bado anaendelea kucomplain, anasema ukimwi inapanda sana Busia County, inapanda sana sana sana. Busia County wanarefer, wanasema Busia County Butula constituency. Butula constituency na wana pin down, wanasema 37% ya people living in Bumala wako infected. Yaani ukipima watu wote, watu wanne, unapata watu watatu wako na ukimwi, mmoja hana. Hiyo ndo ratio. Ukisikia 37% ratio, hiyo inamaanisha ni almost 40% ratio of which unapata iko hivyo. Na hii ugonjwa wa zinaa si ati ni kitu unakunywa kwa kikombe ya kahawa. Hii maugonjwa ya zinaa si ati ni hiyo mastori za tulienda kwa kinyozi nikanyolewa na wembe ikanikata nikapata ukimwi. Hiyo ni mauongo uongo tu za kupanga panga. Kwani wengine tunanyolewa kwa bafu ama kwa kinyozi? Ama sijui nilikuwa nacheza na shindano ikanidunga, sijui alikuwa ananiongeza damu. Kwanza daktari mwenye anakuongeza damu, huyu ni mtu amesoma miaka 7. Miaka 7 akisoma. Anajua hii damu iko infected, hii haiko infected. Unaona venye wewe mfanyabiashara unajua kuangalia pesa fake. Hivyo ndio huyo daktari anajua damu yenye iko na ugonjwa na yenye haina ugonjwa. So unapata hii magonjwa ya zinaa sana sana inasababishwa na mambo ya gani? Mambo ya zinaa. Na mambo ya zinaa sasa, ili kumaliza zinaa tunaangalia chanzo cha zinaa. Chanzo cha zinaa. Yaani the cause, kitu yenye inafanya watu wanazini sana. Kuna zingine zile ni supportive tu kama hizi ma guest house nini, hizi zina support tu zinaa kuendelea. Lakini hizo sio chanzo. Chanzo chake kiko. Hapa ndo tutaanza kuangalia chanzo kikuu cha zinaa ni nini. Chanzo kikuu cha zinaa yenye tutazungumzia siku ya leo ni wanawake kutembea kama hawajajistiri, yaani wanawake kutembea uchi. Na unajua uchi tunaangalia tukisema wanawake wanatembea uchi, hao wanawake wanatembea uchi sio ati ni hawa wanawake ati ni watu wametoka tu town nyingine wakakuja, hapana. Hawa wanawake wanatembea hapa ndani uchi, aidha ni dada yangu ama ni dada yako, aidha ni mama yangu ama ni mama yako, aidha ni Anti yangu ama ni anti yako. So ile kazi ya Bwana sio tu ati lazima we niende nijenge misikiti, niamshe misikiti zote Busia County, nimejenga msikiti, hiyo ndo kazi ya Bwana. Hapana. Ama niende nijenge makanisa ama nimopu makanisa zote, hiyo ndo kazi. Hapana. Kazi ya Bwana unaanzia nyumbani kwako, eh? Mimi kama mimi penye nimetoka nyumbani niko na dada zangu wanatembea uchi ama wanajistiri. Na hii misingi ya uchi hatuwezi weka tu uchi tukasema ati uchi ni kama mtu ameenda, kuna uchi wa mnyama. Sisemi hiyo uchi wa mnyama, hiyo wa mnyama tuko safe bado, hatujaona mwenye anaenda hiyo wa mnyama, uchi wa mnyama. Lakini uchi ukiangalia kwa principles za Bible, unaona venye Bikira Mariamu alikuwa anajivaa. Hivyo ndio mwanamke anafaa ajivae. Na Yesu anakuambia utaangalia matendo, utaangalia mtu asikwambia ati mimi nimeokoka na anakuja kama ametembea uchi. Yaani unaangalia matendo. Kama hii movie ya Yesu nataka muende muangalie. Ndio sio vizuri kuangalia, sijui na lakini unaweza angalia hiyo movie ya Yesu. Usiangalie tu yote, wewe angalia tu wale wanawake wenye wako kwa hiyo movie wanavaaje, Mariamu anavaaje, wale na marafiki na Mariamu anavaaje, Bikira Mariamu. Hiyo ndio mnamuita Bikira Mariamu, sisi tunamuita Mariamu. Mariamu binti Imran. Baba yake alikuwa anaita Imran. Wakikuuliza babu ya Yesu alikuwa anaitwa nani, usianze kusubaa. Yesu alikuwa na babu, si alikuwa na mama? Ukiwa na mama, baba ya mama yako atakuwa babu yako. Alikuwa anaitwa Imran. So unapata huyu alikuwa anajistiri kabisa. Mama yake Yesu alikuwa anajistiri kabisa. Na uweze angalia kwa hizo vitabu za kitambo, uone ati amekuchorea picha ya mama ya Yesu, uone ati amekuja kama amevaa skin tight, amevaa mini skirt. Na ndio ujue hii kitu watu wanatembea uchi wanajua kenye wanafanya. Leo ni Sunday. Angalia tu venye watu wamevaa leo. Nguo zinafika hapa chini. Nguo zinafika hapa chini. Wacha giza iingie siku ya Friday ndio utaona venye watu wanavaa. Mtu anavaa skirt inafika hapa, mwingine anavaa ameweka slit mpaka huku ndani. Yaani unafanya kenye unajua. Unajua hiyo makosa ni makosa kubwa sana. Ndawapea story moja. Kuna wakati mimi nilikuwa nakaa na mzee wangu marehemu. Alikuwa ananiambia sukari unaweka vijiko mbili kwa chai, usiweke vijiko mingi. Sasa nikakuwa naweka, nikikuwa mbele yake naweka vijiko mbili, siweki tatu, unaona? Ama siweki nne. Na lakini siku moja alikuwa anafyeka nje, akakuja kwa dirisha akachungulia. Mimi nikajua mzee yuko hapa, nikaweka vijiko sijui sita ama ngapi. Nilichapwa viboko, na kwa sababu hapa nilikuwa nafanya kenye najua. Sasa ukiona mtu leo anatembea amevaa nguo mzuri, na kesho unamwona anatembea na baika, anatembea na skin tight, huyo ni mtu anafanya kenye anajua. Na makosa imegawanyika. Kuna wale wenye wanafanya makosa yenye hawajui, huyo anaweza samehewa. Na lakini kuna ule mwenye anafanya yenye anajua. Eh? So unapata swala la zinaa kukithiri ni watu kutembea uchi. Na lazima tuambiane hii mambo. Eh? Hao wenye wanatembea uchi nimewaambia sio ati ni wanyama wanaamka huko kwa msituni wanakuja. Hasa si lazima uende ufanye sijui utoe sadaka, sijui ufanye nini, sijui utafute wachungaji wapee mapesa, hiyo ndio unafanya kazi ya Bwana. Hapana. Kama uko na watoto kwako na unajua watoto naweza nikawa correct, unawaambia wewe inafaa uvae nguo hivi na hivi na hivi. Ama wewe dada yangu hapa uko uchi. Unajua mimi hata kama nawaambia hapa, pia mimi pia natoka kwa hiyo area yenye watu wanatembea uchi. Kwa sababu hata juzi tumekuwa kwa matanga huko nyumbani, cousins wangu wamekuwa uchi, dada zangu wamekuwa uchi, kila mtu amekuwa ako uchi. Unaona? So uzuri sometimes tuna record hivi YouTube, wanaingianga YouTube, wanaangalia Facebook, wanasema kumbe hivi ndio uchi. So kama uko kwa nyumba, wale wenye wako chini yako waambie mjistiri. Kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema mwanamke mwenye ako uchi ni kama mshale yenye iko na sumu na imetupwa. Unajua mshale yenye iko na sumu ikitupwa, ikikudunga, ile mshale inaenda kukudhuru haraka sana, hata ile yenye haina sumu. So unapata unaanzia kwako. Lazima pale tu kwa boma, lazima tu kuna mtu mwenye ukimwambia wewe jistiri atajistiri. Mimi kuna watu tu nikiwatolea ukali kama watoto wangu, nikiwapata kama hawajajistiri, kofi moja mbili moja mbili, wote wanajistiri. Kama dada yako unamwambia tu wewe si uvae tu vizuri, eh? Unaambia wewe vaa vizuri. Utapata watu wakivaa vizuri. Unajua hata vijana wengi wenye wanafanya makosa hapa hapa town, wengine wanaiba, wengine wanafanya nini, yote wanafanya juu ya wanawake. Unaona, yani wanawake wanachukua karibia 90%. Unaona Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema umma wangu utapotea kwa sababu ya wanawake na pesa. Unaona, wanawake wanapenda pesa. Hasa wewe umepata huyu mwanamke mwenye anatembea uchi, anajishuka, anatumia pesa mingi, umemweka kwa nyumba ndo bibi yako. Anakuforce kufanya vitu zenye hata ungefanya. Anaweza kuambia enda iba ulete. Na wewe unapiga hesabu unaona nisipopeleka ule mwanamke ataenda. Acha niibe. Na unapata vijana wanaiba kwa sababu ya hawa wanawake tu. Vijana wanazini kwa sababu tu ya hawa wanawake tu. Vijana wanavuta bangi. Mwingine anakuambia kama hujavuta bangi tukikuwa na wewe pamoja kwa kitanda sipati chochote. So unapata kijana anavuta bangi, sasa anapenda bangi. Pia yeye tena amewekwa tu pressure tena tuna hawa wanawake. So unapata ndio Mtume anakuambia umma wangu utapotea kwa sababu ya vitu viwili, wanawake na pesa, sio pombe, wanawake na pesa. So unapata hizo ndio vitu zenye zinachangia.
So chanzo cha kwanza ambacho tumezungumzia kuhusiana na swala za watu kutembea uchi ni hiyo. Na pia wale watu wenye wanakuwa na mahoteli, mnaandika wasichana wanafanya kazi, ati anafanya kwa hoteli. Mtu anafanya kazi ndio kwa hoteli, hatukatai. Na lakini venye amevaa, anauza chakula na anauza ile chakula ingine. Kwa sababu unaangalia venye mtu anavaa, huyo hauzi chakula, huyo anauza kila kitu. Na msichana usidanganyike ukafikiria tukiuza hivi vitu ndio utakuwa tajiri. Ukitaka fika Mlolongo, sisi tumetembea yani Kenya tumetembea kama yote. Ukifika Mlolongo wale wenye wanauza wholesale, wacha wewe unauza kisirisiri, kuna wenye wanauza wholesale tena ni weupe wazuri kabisa. Ameuza mpaka amefika 60 na bado hata hajajenga hata ploti. So Mungu akitaka ukuwe tajiri utakuwa tu tajiri, na akitaka ukuwe maskini anamruzuku. Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye. Eh? Kama utakuwa maskini utakuwa tu maskini. Sio hadi sasa uangalie useme sasa mimi nafanya kazi kwa hoteli, nimeacha nyumbani watoto wanne, nimeachia mama yangu watoto, pengine niuze chakula hapa kwa hoteli wanipee 200 ama 300 jioni, na pia nitembeeko hivi uchi waniombeko namba ya simu, niendeko nilale na huyu leo anipeko 400, nilaleko kesho na ule anipeko 500, wewe kama ni maskini utakuwa tu, utalala nao wote na mali unapigiwa simu naambiwa mtoto ni mgonjwa. Hiyo pesa yote unapeleka bado kutibu mtoto. Unamaliza wote unaenda unanunua nywele, unashuka nywele ya 1800. Yaani hiyo pesa ya zinaa hiyo inakusukumanga tu, inakuambia sasa imefika wakati shukako nywele ya 1800. Hata wiki ijaisha umetoa umeweka ingine. Tena ijaisha, so unapata pesa na lakini haiwezi kukusaidia kwa sababu pesa yenyewe pia unaipata tu kwa uchafu. So na wale wenye wanafanya kazi za hoteli hatutalaumu hao. Hao ni wasichana wadogo kabisa. Nyinyi wenye mmeandika hao wasichana wenye wanafanya kwa hoteli. Mtu mwenye ako na hoteli anavaa vizuri, amefunga mpaka kitambaa kwa kichwa. Na wenye wanamuuzia chakula wamevaa mini skirt. Sasa yeye anafaulu, anafaidika kwa sababu anaona huyu msichana wangu mwenye ako uchi anapeleka chakula kila mahali, kila mahali, kila mahali, mimi napata pesa. Wewe pia hiyo pesa yako kwanza, hata Mungu akikuja atachapa huyo msichana. Wewe mwenye unajua kenye unafanya ndio Mungu anaweza kukuchapa. Kwa sababu wewe itakuwaje unajua mpaka unavaa, mpaka unafunika mpaka nywele, na mwenye anakuuzia chakula kwa hoteli yako unamwambia tu, si ati mfute kazi, mwambie tu hapana, msichana unaniuzia chakula hapa kwa hoteli na lakini kesho vaako full dress, kesho kutwa vaako nguo mzuri, eh? Usiogope ati hao wasichana watatoroka, hiyo hoteli yako itaanguka, utakuwa hauna wafanyakazi. Mimi ndawaambia mfano mzuri. Kama Mungu anataka kukupatia atakupatia tu. Kuna wakati tulinunua hizi speaker za Tabwood hizi, kama tuko Busia tunafanya kazi ya mali mali. Watu wakaniambia wewe speaker yako unafungana tu kila saa kuhubiri injili, kuhubiri injili. Kwani wewe injili utakula injili? Si ukuje hapa tuuze hizi vitu zinaitwanga line ya replacement ya U, line ya Airtel, line ya Safaricom, ununue speaker ingine mpya upate pesa. Nikaambia hao hapana, kazi ya Mungu pia ni kazi tu. So unapata juzi nirudi huko speaker hii imezeeka, imekaa kazi ya sijui miaka ngapi, mpaka ilikuwa sasa inaenda sasa kuharibika. Lakini nasikia tena Mwarabu ananiletea speaker ingine mpya. Na wale wenye walikuwa na speaker mpya zao zimezeeka zimeisha, ananiuliza wewe ulitoa wapi speaker mpya? Na wewe unahubiringi tu injili. Mara ukifanya kazi unauza maji siku moja, siku nyingine uuzi maji tena unatangaza dini. Kwani wewe pesa, yani hizo vitu Mungu akitaka atakupatia tu. Sasa wewe usifikiria tu ukiambia wasichana wenye wanakuja kwako kwa hoteli uchi, ati wewe uko uchi, ati sasa utafilisika. Kama Mungu anataka wewe ukuwe tajiri, wewe utakuwa tu tajiri. Hata hawa mandugu zetu kutoka huko juu, hawa mandugu zetu kutoka Moyale, Wajir, nyinyi mnajua stara kabisa. Na mashallah, nashukuru Mwenyezi Mungu, sijaona mabinti zetu wa kutoka huko wakikuja wakitembea uchi, wanakuja kama wamejistiri. Pia mkiuzia hao watu kwa duka, isikuwe tu wewe uuze tu upatenge tu faida, mchele, sukari, unajaza mpaka kwa mabati. Akikuja kununua kama ako uchi, chukua dakika 5 mwambie wewe uko uchi. Sijasema tukose kuja kununua na lakini unafaa uvae hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani jaribu kufikisha. Kufikisha si ngumu. Mtume wa Mwenyezi Mungu anakuambia wewe fikisha tu, ingine mwachie Mwenyezi Mungu ili isije ikakuwa lawama. Kuna wengine wako hapa wako uchi hata hawajui ati wako uchi. Wako very innocent. Eh? So tujaribu tufanye nini, tuwe tunafanya nini, tuwe tunafikisha. Tunajaribu kabisa kuamrisha mema na kukataza nini na kukataza mabaya. Alafu tukimalizana na hiyo kuamrishana mema na kukatazana mabaya, sasa tunaenda kwa, unajua dini ya Uislamu pia ikubali makelele kwa muda mrefu. Sasa tuna mtu anapiga. Sasa tunaenda kufanya nini? Tunaenda sasa kumalizia. Tunaenda kwa topic ya sasa, topic ya mwisho ambayo tunamalizia nayo leo, tunataka kujifundisha, je, Uislamu ni nini? Eh? Je, Muislamu anachukua wapi itikadi yake? Sasa Uislamu leo tunaenda kuangalia Uislamu ni nini, maana ya Uislamu. Na ni kama sasa dakika 10 ama 15 alafu namaliza, kwa sababu najua kuna wengine wako na pressure, wahitaji kelele, wengine pia hiyo speaker inawachokesha, pengine wengine pia wako kwa mambo zao. So tunaenda tukimalizia malizia. Je, Muislamu anachukua wapi itikadi yake? Muislamu anachukua itikadi yake katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Quran na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ambaye hatamki kutokana na mapenzi yake au kwa mapenzi ya nafsi yake. Yaani tunasema Muislamu anachukua wapi itikadi yake? Muislamu anachukua itikadi yake katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Quran. Quran si ati ni kitu kubwa. Quran, samahani, nimechukua Quran na mkono wa kushoto. Quran ni hii. Hii ndio inaitwa Quran. So kama unataka kuwa Muislamu unaangalia hiyo Quran alafu unaisoma, alafu unaangalia maswahaba wa Mtume. Maswahaba wa Mtume ni disciples wa Mtume. Ukisikia tunasema masahaba, kama venye Yesu alikuwa na disciples wake, Mtume sasa alikuwa na disciples wake, hao ndio wanaitwa masahaba. Sasa unaangalia kuna wale masahaba wa Mtume, hao ndo unachukua information kutoka kwao. Hiyo ndo venye unapata Uislamu. Usiangalie, usiseme ati mimi nimeona mtu anakula miraa, anakula mogoka, ati sasa huyo ndo Uislamu. Usiangalie tabia ya mtu. Unaweza ona Muislamu na anaua watu. Kama tulikuwa tunasema story ya nani? Ya Hajaji bin Yusuf. Hajaji bin Yusuf alikuwa mpaka amehifadhi Quran na alikuwa Muislamu. Na lakini Hajaji bin Yusuf alikuwa ni mtu dhalim kupita kiasi. Alikuwa anafanya mambo mabaya zaidi Hajaji bin Yusuf. Unapata alikuwa anaona vichwa vya watu, anasema anaona machungwa imeiva ni saa ya kukatakata. Na alikuwa anakata vichwa za watu kabisa kabisa, na alikuwa ni Muislamu. So unapata Uislamu hauchukui kwa mtu. Uislamu unaangalia Qur'an inasema nini, alafu unaangalia maswahaba na hadithi za Mtume. Alafu sasa hiyo ndio kufanya nini? Penye unafaa upate information ya Uislamu. Hayakuwa hayo ayatamkayo isipokuwa tu ni wahi anaofunuliwa. Na yani suna NB suna maana yake ni maneno na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani nikisema suna za Mtume, hii inamaanisha lifestyle yake, maneno zake na vitu zenye alikuwa akifanya nini.
Karibu, karibu.
Mimi natamani sana kuelewa hiyo mambo ya nini ya Uislamu sana kwa kitabu.
Oh, sasa nitakupatia kitabu alafu utaniachia namba yako ya simu. Utaenda usome, siku yenye unamaliza utaweza ukatuletea tena.
Nakurudishia tu.
Sawa. Kitabu ndio hii. Sasa utaniachia tu namba yako ya simu. Nitaandika tu hapa, simu yangu hii iko busy kidogo. Nitakufundisha pia pole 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 pole. 07
Mimi yangu naanza na 01 06 74 91 72.
01 06 74 91 72. Hivyo sawa, karibu.
So nilikuwa nasema suna za Mtume ni lifestyle ya Mtume. Unajua kufundisha dini ya Uislamu penye sio Waislamu, unaweza sema suna ukafikiria mtu amejua maana ya suna. Suna ni ile lifestyle ya Mtume, yani vitu zenye alikuwa akifanya, historia yake, maisha yake, hiyo ndo suna za Mtume. Alafu wahi, ukisikia kila mara anasema wahi, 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 simaanishi ati yani ni revelation, tuseme revelation. Yani there was an angel called Angel Gabriel ambaye tunamuita Jibril. Alikuwa anakuja kwa Mtume alafu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hii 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 hii. Hayo maneno ambayo alikuwa anamwambia ndio alikuja akaandika, alafu ikakuwa ndio Quran. Yaani alikuwa anapata why information. So unapata maneno yote ya Muhammad hata mpaka na maisha yake ni revelation kutoka kwa nani? Kwa Jibril ama Angel Gabriel. Ule ule angel ambaye aliambia Mariamu utapata mtoto. Nalo neno wahi ni revelation, na kuchukua huku kunatakiwa kuwe kwa mujibu wa waliofahamu swahaba na wema waliofanya nini, waliotangulia, salfi sahih. Mwenyezi Mungu awawie radhi. Na hiyo information unaipata kutoka kwa masahaba wa Mtume, na unakuwa very careful. Sasa hiyo unajua devil worshiper sawa anacheza game nyingine mbaya sana. Sasa hii devil worshiper hawakuji kukuambia ukuwe devil worshiper. Ile kitu anafanya wanakubadilishia vitabu. Wanakutengeneza. Na hii game wamefaulu sana kwa upande mwingine, sio kwa Uislamu. Wamefaulu sana kwa sababu hapa kwa upande mwingine kuna Bible zimegawanyika. Hapa kuna Bible inaitwa Holy Bible. Kuna ya pili inaitwa Imprimatur. Imprimatur ndo Bible yenye Catholics wanatumia. Hii unaiona hapa hivi. Hii inaitwa Imprimatur. Imprimatur iko na over 77 books na ndio inatoka Vatican. Bei yake ni mbaya mbaya sana. Yaani hii Imprimatur inachezewa kama 7,000 hivi ndio upate hiyo Imprimatur hiyo. Iko na vitabu zingine kama Tobias, hizo ni vitabu ambazo hauwezi kupata kwa Bible ya kawaida. Ukipata hii ingine inaitwa Good News Bible, hii ni ya Wasabato. Wanatumia sana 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 Good News Bible. So unapata version ziko tofauti, kuna King James Version na hizi version zote hazifanani. Wewe unajua tu mimi nasoma Bible lakini hazifanani.
Lakini kile kitu kizuri na Quran ni Quran Al-Karim. Ukisoma ile tafsiri yake, hiyo umesoma tu tafsiri ya Quran, lakini the original inakuja kwa Kiarabu na ni hiyo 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 moja. So unapata ile game yenye devil worshippers wamekuwa wanacheza. Kuna wakati pia wamekuja wakatoa Quran fake. Quran fake walikuja wakatoa Quran ya America, ndio wakona hiyo mchezo. Wanataka wahalalishe mambo yao ya ushoga. Wanakuja wanatoa Quran ndani, wanaweka iko na aya sijui ngapi, alafu iko mpaka na Suratul Mahaba. Hapo unakaa unashindwa. So inafaa ukipata Quran unaenda kwa imamu wako wa msikiti ama unaenda kwa mtu mwenye karibu na wewe unamuuliza, wewe umehifadhi Quran, angalia yako hii Quran yangu ndio inafaa niisome. Kwa sababu sasa hivi tunaletewa mpaka, yani Quran zinakuja mpaka zile za, yani mpaka hata unaangalia unashindwa. Mimi nakwambia hizi Bible zinatofautiana. Hii Imprimatur hii iko na vitabu mingi sana. Hii Good News Bible hii iko na vitabu zingine. Na hii nyingine tena pia ni ya watu wa gani hawa? Wanaitwa, hii inaitwa Mumamaler na inatoka kwa ndugu zetu hawa Jehovah Witness pia. Pia ni Bible yao pia ukisoma pia iko tofauti na zingine. Na lakini zote bado zinaitwa nini? Bible. So unapata Quran ndio kitabu peke yake unaipata venye ilikuwa iliteremka 1400 years behind the line wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na up to date inaanza tuna Bismillahir Rahmanir Rahim. Haijawahi badilika. Aya zake ni zile zile na kila kitu venye ilikuwa ndio venye iko. So unapata information ambayo Muislamu unafaa uipate, unaifaa uipate kutoka kwa gani hiyo? Kwa Quran Al-Karim ambayo ni kitabu kile kile, hakibadiliki, kiko hivyo hivyo venye ilikuwa. Na swahaba hao tumesema ni disciples wa Mtume. Swahaba ni disciples wa Muhammad, peace be upon him. Yaani kama vile Yesu alikuwa na wafuasi wake, sasa wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaitwa nani? Masahaba. Mtasikia kila mara nikisema sahaba, sahaba wa Mtume, hapo jua nimesema disciples wa Prophet Muhammad, peace be upon him. Daraja za dini za Kiislamu ni ngapi? Uislamu na daraja, na daraja zake ni tatu. Daraja ya kwanza kabisa ni Uislamu, daraja ya pili ni imani, daraja ya tatu ni ihsan. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia kesho tutaongelea kuhusiana na imani na ihsan. Lakini leo wacha tuangalie swala la Uislamu. Uislamu ni nini na nguzo zake ni ngapi? Uislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpwekesha, kumtii na kujitenga na ushirikina na washirikina. Yaani in short, Uislamu ni kuamini kuna Mungu mmoja mwenye aliumba mbingu na akaumba ardhi na kila kitu yenye iko ndani yake. Alafu kitu ya pili ni kuamini msaada kutoka kwa huyo Mungu mmoja. Ndio unasikia tunasema kila mara wa iyyaka naabudu wa iyyaka nastahili. Kwako wewe tunakuabudu na kwako wewe tunataka msaada. Na mtu asikwambia ati Muislamu anaabudu Muhammad. Utatusikia kila mara tukishapiga Allahu Akbar utatusikia kusema la ilaha illa Allah ana Muhammadan Rasulillah. Hakuna mola apataye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. So usikuwe confused ukasema nikuwe Muislamu niabudu Muhammad badala ya kuabudu hata Yesu. Hapana, Muislamu aabudu Muhammad, Muislamu anamwabudu Mwenyezi Mungu mwenye aliumba mbingu na ardhi. Na Uislamu ni nini? Uislamu ni kuamini ya kuwa kuna Mwenyezi Mungu mmoja ambaye aliumba mbingu na ardhi na kufanya ibada kwa Mungu mmoja. Na hiyo ndio information ambayo Abraham alikuwa nayo, hiyo ndio information ambayo Moses ama Musa alikuwa nayo, na hiyo hiyo information ndio ambayo Yesu pia alikuwa nayo. Yesu si Mungu, anakuambia vizuri kabisa jinsi Baba alivyonituma mimi nami nawatuma nyinyi. Kumaanisha Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ametumwa kwa Banu Israel, kwa watoto wa nyumba ya Israel. Na kama ametumwa kwa watoto wa nyumba ya Israel na information amekuja nayo ni tuabudu Mungu mmoja, basi ni kama ametumwa kwa sisi wote. So unapata Uislamu ni kuamini Mungu ni mmoja na hawa wote ni mitume ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutufikishia ujumbe mmoja. Hawa watu information yao ni moja, ni the same. Information ya Nabii Isa, information ya Moses, information ya Abraham, information ya Muhammad ni moja. Wote wanakuambia tauhid, muogope Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Na ndio unaangalia unaona Yesu mwenyewe anavaa kanzu, Waislamu pia wanavaa kanzu. Yesu mwenyewe anaenda kwa sinagogi ambayo ukiangalia translation yake ni msikiti wa kinini, wa Kiyahudi. Na hata penye Yesu alikuwa mpaka sasa hii misikiti ndio iko huko mingi sana. Na hata yeye mwenyewe alikuwa penye Yesu alikuwa anaenda, sijui ni kwenda ilikuwa inaitwa msikiti gani, Baitul Maqdis. Na unapata hata mpaka hapo mahali Waislamu wanaenda kufanya ibada na ni nyumba ya ibada. So unapata kila kitu ambacho hakukula nguruwe, alikuwa anachukua mapepo anaweka kwa nguruwe anazituma zinaenda kwa bahari. Alikuwa anakula samaki. So unafaa tu ukae pia ukijua kwa nini Yesu hakukula nguruwe. Akiona nguruwe anachukua mapepo anaweka kwa nguruwe. Inafaa ujiwekee question mark. Wewe unakula nguruwe kama nani? Alafu kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kufanya nini? Hiyo ndio Uislamu, na kuacha ushirikina. Usivuge nyoka ukasema hii nyoka ndio inanipea mali, ukaenda kwa mganga akakwambia tusipoweke hii kitu chini ya biashara yako, chini ya kibanda yako hautauza. Hapana, hiyo ndio ushirikina. Ushirikina si ati ni kitu kingine kubwa ati mpaka uchore sanamu ama ubebe sanamu. Ushirikina tu ni hiyo kuweka imani ya kuwa kitu fulani ndio inanipea pesa. Hiyo ndio nini?
Ndio ushirikina. So tumeshasema Uislamu ni nini? Nguzo za Uislamu ni tano. Uislamu iko na nguzo tano. Nguzo ni pillars of Islam in short. Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezitaja kama zifuatazo: kukiri kuwa hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu tu, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaani nguzo kubwa kabisa kwa Uislamu ni kukiri. Unajua nini? Kama hiyo maneno yenye nimeshakwambia la ilaha illa Allah ana Muhammadan rasulullah, hiyo maneno ukishasema peke yake umeshakuwa Muislamu. Usifikirie ati kukuwa Muislamu lazima tukuje hapa na maji jerikani mbili tukuogeshe. Huo unaogaa kila siku. Ni kusema tu maneno fulani. So nguzo ya Uislamu kubwa kabisa ni kukiri ya kuwa hapana Mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo tu. Hiyo ndo nguzo ya kwanza. Nguzo ziko tano. Nguzo ya pili ni kufanya nini? Kusimamisha swala. Yaani ukisikia watu wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, hiyo inaitwa adhana, wanaitana, wanaenda kuswali. Wewe sasa siku sasa ndio unafungua duka unaanza kuuza. Hiyo unakuwa ni kama una retard yani. Kukataa kuswali ni dhambi kubwa, na wenye wanajua maana yake wanajua, hata kama wanajifanya hawasikii wanasikia. Yaani kuuza ama kufanya biashara ama kufanya kitu kingine kando na swala wakati wa kuswali ni kati ya madhambi makubwa, na kuto kusimamisha swala hiyo ni kitu mbaya sana. So wenye wanakataa kusimamisha swala hiyo inahusu sana sana mandugu zangu. Mandugu zangu namaanisha ndugu zangu, kuna ndugu zangu wa damu, wafuho basiange, vanyolo basiange, au ni ndugu zangu wa damu. Na wale ndugu zangu wa imani ni hao wengine wote wenye tunafanya nini, tunashiriki nao imani moja. So hii unasikia dhana na ndio sasa unaanza kubadilisha blanketi, unatoa blanketi, unataka kuanza shughuli zingine za kutafuta maybe second born, third born. Hiyo sasa ndo yani inafaa ukisikia dhana hata kama ni alfajiri uende uswali alfajiri. Yeah, sasa wale uzuri wale wanajua na wanaelewa kenye ninasema. Alafu kutoa zaka. Kutoa zaka pia ni nguzo ya Uislamu, na zaka hiyo ni kufanya nini? Kutoa zaka ni kuangalia mali yako inatoshana aje na kutoa 10% ya mali yako kusaidia mtu maskini. Si ati ubebe pesa yako upelekee mashehe kama sisi ama mapasta. Hiyo anakulanga tu. Anajenga plot, atanajenga kanisa na anaweka jina yake kwa title deed. Hiyo ni yake, hiyo ni yake. Kutoa zaka ni kuangalia yule mtu mwenye ako pale kwa hospitali amevunjika mguu, hata hawezi kula. Huyo ndio unasaidia. Ule mtu mwenye pengine amelala njaa, kuna mtu hapa hivi hata watoto walimtupa, kuna mtu hapa hivi. Hasa unafaa utoe usaidie huyo. Sio hata kuletea sisi. Mimi ukiniletea, mimi nakula tu. Sisi tunakula tu. Au unapea mtu kama mimi zaka ya nini? Mimi niko na mikono mbili, naweza fanya hapa jua kali na nipate pesa. So zaka wanamaanisha unasaidia ule maskini ambaye hajiwezi. Na pia ni nguzo kubwa sana kwa Uislamu. Ndio ujue Uislamu ni dini ambayo inafaa ikuwe inajali wenzao. Yaani matajiri wenye wanakaa na mali yao sana na wengine wanahangaika, hiyo pia ni kati ya mambo mabaya. Alafu kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, hii pia sio compulsory. Kwanza zaka nimewambia sio compulsory. Zaka ni kwa wale wenye wako na uwezo na ile mali imemzunguka kwa zaidi ya mwaka mmoja, hiyo anafaa atoe zaka. Alafu nguzo hii ya kuswali hiyo ni compulsory. Ukuwe maskini unafaa uswali, ukuwe tajiri unafaa uswali. Mwingine anasema mimi niende niswali, mimi ni tajiri, naenda kuswali nimekosa nini? Hiyo ni kiburi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mwingine naye ni maskini mpaka anasema hata nikienda kwa msikiti kuswali na ndafanya kazi ya mjengo saa ngapi? Nikienda kuswali na sasa ndio hii biashara yangu itaanguka. Wewe enda swali. Biashara kama ni ya kusimama itasimama, kama ni ya kuanguka itaanguka. So swala ni compulsory. Ile kutamka shahada ni compulsory. Zaka tumesema sio compulsory. Kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kuhiji ni kuenda huko Uarabuni kwa nyumba yenye Ibrahimu alitengeneza huko Maka. Kuenda kuhiji ni kuenda kuzuru hapo penye mtume alikuwa. Hiyo pia sio compulsory. Unajua kuenda Maka sasa hivi unaweza tumia hata 300,000 kwa sababu ni mbali, unapanda ndege. So hiyo ni kwa matajiri. Kama wewe ni tajiri na uko na pesa, kuonyesha kuwa imani yako imesimama, usikose kwenda kufanya nini? Usikose kwenda kuhiji Maka, usikose kwenda kutembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu kule Maka. Hiyo ni compulsory kwako. Usiongoje ati mimi ndaenda next year, ndaenda next year. Huwezi jua unakufa pengine kesho. Hapo ukifanya kazi ya dini unafanya. Mimi hata pia nawatangazia nikitangaza na sauti yangu yote, kwa sababu naweza toka hapa nifike hapo nafikiria naenda Sega, nifike Nyamwanga gari ifanye ile kitu. Ikuwe tuna jini tunazika kesho. So kama ni mambo ya dini unafanya ukijua unafanya saa hiyo hiyo. Alafu ingine yenye ni kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo sasa ni ya tano na ya mwisho. Kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kufunga ni kuacha kukula. Hiyo ni compulsory kwa kila Muislamu. Isipokuwa wale wenye wako na ulcers. Ndio ujue Mwenyezi Mungu si mjinga. Unajua kuna kuropokwa na kuna kuongea. Mwenyezi Mungu anatuambia tufunge, lakini bado anatuambia kuna wale wenye ni wagonjwa, wale wasifunge. Kuna wale ambao wanasafiri, wale wasifunge.
Kuna wale ambao mwanamke maybe ananyonyesha, sijui kuna complication gani, huyo saa nyingine hafai kufunga. Eh? Sio kama ile style zenye Mackenzie anakufanyisha tunafunga mpaka unakufa. Hapana, hizo sasa ndio ujinga na upuzi. Dini ya Uislamu inakubalia mtu kufunga, lakini unakula alfajiri asubuhi na unakula tena jioni. Unakaa na njaa, usikie venye njaa inaumanga watu. Ndio akikwambia saidia maskini mwenye ako na njaa, unajua kweli huyu mtu anasikianga hivi akilala njaa. Lakini wewe unakula ugali nyama asubuhi, mchana maini, jioni matumbo. So wewe hata ukiambiwa njaa inaumanga watu, unauliza, kuna president aliulizwa hapa Kenya, mkate ni shilingi ngapi? Akasema mkate si ni 1,000. Mpaka watu wakamshangaa. So unashare ile pain ambayo watu wengine wanafanya nini, wanashare ili ujue venye unawaongoza. So hiyo kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hiyo ni compulsory kwa Muislamu. Sasa nimewaambia vitu tano: kujua kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ya pili nimewaambia kufanya nini? Kuswali. Ya tatu nimewaambia kufanya nini? Kutoa zaka. Ya nne nimewaambia kufanya nini? Kuhiji. Na ya tano nimewaambia kufanya nini? Kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi vitu tano zote kesho ndazi explain nikitumia hizi vitabu, scientists wenye pia wameprove venye ziko important. Especially kuswali. Kuswali, wewe unaamka asubuhi saa 11 unatembea ukienda msikitini haraka. Hiyo ni kama unafanya mazoezi. Mtu anaweza prefer amke saa 8 ya usiku aende abebe gym, apige chuma, apige chuma, apige chuma, unapiga chuma, kesho unakufa. Heri uende uswali, hii utaambia Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa nafanya juu yako. So tutaanza kuangalia benefits za hizo vitu kesho, kwa sababu muda pia umeenda sana. Nikiendelea kumalizia malizia, imani ni nini na nguzo zake ni zipi? Imani ni itikadi ya moyoni na kauli ya ulimi na vitendo vya viungo. Yaani imani sio tu kusema I have faith, hapana. Ni kauli ya nini? Ni kauli ya moyoni. Moyo wako kwanza lazima ikuwe na hiyo imani. Alafu kitu ya pili ni ulimi yako. Wewe usiseme ati mimi naamini sana, mimi ni Muislamu, mimi nimeamini sana, mimi ni muumini, na ulimi yako inasema uongo. Unaambia mtu hii samaki ni ya leo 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 leo, tumetoka kwa bahari leo, na samaki ni ya last week. Unasema uongo ili upate tu pesa uuze. Ama maji, umeweka maji lita 5 kwa maziwa, unasema hii maziwa ni fresh kabisa ili uuze. Hiyo inamaanisha hauna imani, eh? Ama unafanya biashara, unajua tu pengine hizi nguo zangu zenye nauza ama viatu zangu zimeraruka, kama hiyo mchezo tulikuwa tunafanyiwa huko Kawangware. Ukienda usiku ndio soko imechacha, unanunua manguo, ah, hii ni 10 bob, hii ni 20. Ukienda kwa mwangaza zimeraruka zote, viatu pengine hata hazina sole. So unapata hiyo inamaanisha we hauna nini? Hauna imani. So imani ni kufanya nini? Ni kauli ya ulimi na vitendo na viungo. Na ingine ambayo ni ya mwisho kabisa ni nini, ambayo tutaangalia kesho? Imani inaongezeka kwa utiifu na inapungua kwa kufanya nini? Kwa kufanya maasi. Yaani imani ya mtu, ukitaka kujua mtu ni mwaminifu, anatii Mwenyezi Mungu, hazini, haibi, hafanyi ukora yoyote. Na ukitaka kujua anafanya maasi, imani yake inapungua, ni pale ambapo anafanya nini? Anafanya maasi. Tumemalizia hapo, kila kitu imeishia hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, kesho tutaangalia kuendelea kulinganiana mema, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Tutaangalia kuanzia hapo hivyo inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia kesho. Wakulu wale hadha wastaghfiruka wa atubu alaik wa sallallahu ala sayidina wa Muhammadin wa ala alihi wa sahabi wa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To our Christian brothers and sisters, may the